Clatous Chota Chama ndio kiini cha mafanikio ya Simba kwa miaka 4 mfululizo ambao Simba ilitawala soka la Tanzania. Yaani hiyo ni whether they like it, whether they don't. Yaani yeye ndo amekuwa moyo wa hayo mafanikio kwa wachezaji nazungumzia. Achilia mbali swala la uwekezaji na mambo mengine na mambo mengine ambayo yalifanyika.
As a player for players.
As a player, ukisema uchukue wachezaji ambao walikuwa ni moyo wa mafanikio wa club katika kipindi ambacho Simba imetawala, that's Chama. So many memorable moments ambazo amezitengeneza by his feet. So many moments ambazo magic moments ambazo amezicreate yeye. So many. Na ulikuwa hamna sehemu ambayo unaweza ukaitafuta ambayo Chama haja create something. Ukienda kwenye takwimu za orodha ya watu ambao wanaongoza kwenye ufungaji bora kwenye michuano ya CAF, utalikuta jina la Chama linaapia pale. Yale magoli yote kwa 90% let's say yamepatikania akiwa Simba. Umeelewa? Anachukua ubingwa mara 4, the difference kubwa baina ya Yanga na timu zingine against Simba ilikuwa ni Chama. Kulikuwa na Louis Miquissone ambaye nasema ni kama co-partner, lakini steering wa picha ilikuwa ni Chama. So saying so, kuna ugumu sana wa kutenganisha hisia za wanasimba kwa Chama na klabu yao. Ugumu ni mkubwa mno. When it comes to this moment, hawa ni aina ya wachezaji ambao unatamani wastaafu soka wakiwa kwenye klabu yako, kwa sababu you don't picture, yani hauwezi kujipicture we mwenyewe against Chama. You don't picture yourself hivyo yani. Sio, yani ni kitu ambacho sometimes inapaswa kutokea, lakini kwa haraka picha hiyo haikujii. Sijui kama naeleweka nikisema hivyo. Lakini ugumu unakuja kwenye nini sasa? Kwa namna ambapo anaelekea Clatous, palitakiwa pawe na maelewano tu ya msingi na klabu. Kwa wenzetu mara nyingi ukishakuwa unaelekea kwenye hizo situations, hata maslahi yako yanaanza kushuka. Sio labda na renew mkataba, lakini kwa maslahi haya haya, au pengine kama maslahi yangu yalikuwa ni makubwa nataka nipunguze kidogo. Yani na wewe unaonyesha ule moyo wa kutaka kusalia ndani ya club. Umeelewa?
Wako ambao walidiriki hata kupunguza mishahara yao.
Of course, kwa sababu unataka kuendelea kuwepo pale, mnaheshimiana, mna hiyo mutual respect, au club inaweza kusema tunataka tuendelee kukupa kile kile, uendelee kubaki hapa. You are trying to keep. Umeelewa? Lakini inapotokea labda na yeye anasema ana demand zaidi, na nyinyi mkiangalia vitabu vyenu haviko sawa, hapo ndo njia inawalazimu nyie kuseparate. Lakini under any circumstance, kama mnaweza mkapata neutral ground ya kuafikiana, keep Chama. Mwanze kumpunguzia majukumu, mtafutieni watu wengine, lakini awepo kwa ajili ya kufanya na kuproduce hizo moments, kwa sababu moments bado hazijaisha katika miguu yake. Lakini mkitaka afanye kama alivyokuwa anafanya 4 years back, hiyo ndo kitu ambayo kwa sasa hivi ni ngumu kwake. Lakini moments moja moja, quality anaweza akakupa katika nyakati ambayo anaweza kuhitaji. Of course anaweza. Hajaisha kabisa kusema kwamba labda akaisha, no. Anaweza kaenda kwenye timu nyingine akapunguziwa majukumu na akawa anatoa hizo quality moments, mkaanza kujiuliza kwa nini tulimwacha. For instance, kama sasa hivi inawezekana labda Yanga asiwe na interest sana na Chama, lakini wakiwa na opportunity ya kumsajili hawezi kumwacha. Kama wakiwa na opportunity ile a real chance ya kusema sema ehe, ukiangalia timu yao ni kama imesheheni na Azizi sijui na Pacome na Max na nani, lakini wakisense real opportunity ya kumpata kama hivi kabisa, Simba ameachana naye, huyu yuko hivi, hawezi kuitupa hiyo chance.
Yeah. Yes, ya kumsign.
I'm telling you. Kama waliweza kuichukua chance ya Mkude, hawezi kuiacha ya Chama. Na hapo sasa ndo kitakapokuja kuwalamba.
Sports Arena.